Inahitaji utaalamu kuchambua, sababu mwaka alioishi Musa ni alioishi Isaya ni tofauti. Mwaka alioishi Yesu ni alioishi Isaya ni tofauti. Miaka mingi Malaki na Yesu tofautiana vizazi vingi, vizazi vingi. Actually hata walioandika wakati huo unakuta hata lugha pia imekuwa, miaka mingi imepita, lugha imekuwa imebadilika. Sisi tulisoma kwenye Kiswahili zamani ya kwamba lugha inazaliwa, lugha inazeeka. Lugha inakomaa, lugha inaweza ikafa. Pakuzika ndio sijui anasikia wapi, ila lugha inakufa. Kuna maneno yalikuwa yanatumika miaka michache iliyopita ikawekwa kwenye dictionary, sasa hivi hayatumiki tena.